Rudi.
Na kosa la kusema ukweli.
Mmeanza kubebeshwa na vipochi.
Kwanza ni aibu.
Na uliposti kabisa.
Ni aibu kubwa kwa Singida kufungwa na TRA United. Ni aibu na ni fedheha kubwa sana. Tumekuwa very disappointed na matokeo haya, lakini yanatukumbusha huu ndo mpira wa miguu. Moja kati ya timu ambazo tukicheza nao mimi nakuaga siko comfortable kabisa ni TRA, kipindi kile ikiwa inaitwa Tabora United, kwa sababu ni timu ambayo huwa haitabiriki. Wamecheza vizuri na wametumia advantage ya wachezaji wetu kuchoka sana. Kama mlivyoona timu imecheza iko very down. Kwa watu ambao wanaifuatilia timu yetu, hata ukitazama mchezo uliopita dhidi ya Azam FC, timu ilicheza ikiwa very down. Kwa hiyo tuna fatigue ambayo imetucost na lakini sio kisingizio, bado tulikuwa tunafahamu ratiba hii, na naamini kocha Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi vile tunavyoenda kwenye mapumziko watapata nafasi ya kurekebisha, na tukirudi Januari mwaka mpya tutakuja na nguvu mpya. Nikupongeze mama, hongera sana.
Zawadi, shika.
Hongera sana.
Shika pochi.
Sasa vipochi vya nini jamani, Christina?
Sasa nisikizeni niwaambieni. Unajua hakuna kitu kizuri kama kurudiana na ex.
Kumbe mliachana?
Sisi hawa tuliachana. Tuliachana, sio kama tuliachana as such, tulipumzishana. Sawa, yani tulipumzishana, tupiana likizo kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale.
Tupeana likizo.
Lakini kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo hii ambacho hiki tumekipata. Kusema ukweli tulikuwa tunahitaji ushindi kwa hali na mali. Lakini mimi kuanzia maandalizi ya mechi hii tunafanya, nilikuwa najua lazima tumfunge Singida. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya cha kwanza, quality ya wachezaji wetu na Singida ni tofauti. Hawa walikuwa wakiamini kwamba wana wachezaji ambao walichukua kwa kaka mtu. Sawa, wachezaji wawili si watatu.
Ana kaka Singida
Wale waliochukua kwa kaka mtu. Lakini kikubwa zaidi nilipoona GAM0NDI nikasema yale ya Chamanzi akiwa na Young Africans lazima yaende yakajirudie akiwa na Singida, ili atakapokuwa anakutana na hii timu, yani atakuwa anawaza mara mbili mbili, dhidi ni TRA dhidi ya Young Africans au Young Africans dhidi ya TRA, Singida dhidi ya TRA au TRA dhidi ya Singida, kwa sababu unaweza ukarudi nyuma pale Chamanzi katika uwanja wa kapeti kama huu wa KMC tulimpiga 3-1, na leo hii akiwa kocha mkuu wa Singida Black Stars na sisi TRA, yani hapa kilichobadilika ni majina, lakini mvinyo ni ule ule, chupa ndio tofauti, si ndio?
uloharibia watu.
Yani hapa mvinyo ni ule ule ila chupa ni tofauti. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua lazima leo tushinde hii mechi, tena ilikuwa ni 3-1. Yani kwa sababu historia lazima ije badilike. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu pamoja na benchi letu la ufundi ambalo linaongozwa na kocha wetu mkuu Etienne Ndayiragije. Jana wakati wamekuja kwenye press, nilipomuona tu GAM0NDI, kumbukumbu yangu ikarudi ile ya 3-1 dhidi ya Young Africans. Nikasema na kesho lazima ili tukio lifanye nini? Likajirudie, ili tukikutana tena kwa raundi ya pili anaweza akawa bado yuko Singida au anaweza akawa ila msimfukuze. Subiri kwanza, sio maneno mengi, ila msimfukuze kwa sababu wenzenu kaka mtu tulivyomfungaga 3-1 walimfukuza.
Unaongea maneno mengi sana, inatosha.
Ila nyinyi mimi namuombea msamaha, msimfukuze nani GAM0NDI, na muhitaji nionane naye tena katika duru ya pili. Kwa hiyo sisi matokeo haya kwetu tunachukua ni chachu
Inatosha Christina, inatosha, inatosha.
Masanza, mbona kama umepoa sana?
ya kwenda kutupa nafasi nyingine nzuri ya kwenda kujipanga. Sasa sisi hii ya leo tumetoa ni zawadi ya kuufunga mwaka mpya, lakini pia kukaribisha sikukuu ya Christmas, lakini pia cha tatu tumeitumia kama sehemu ya kuwapa hamasa ama kuwaambia Watanzania kwamba tunapaswa kulipa kodi ya awamu ya 4 ya mwezi wa 12. Tukisema TRA United Sports Club ni timu ya Watanzania wote, ni timu ya walipa kodi. Masanza, leo tumekupa, leo umetoa risiti au tumekupa risiti? Sema hapa, hebu ongea, sema. Yaani ni risiti tumekupa, ukinunua toa risiti, ukiuza toa risiti.
TRA ni timu ndogo.
Wewe heshima kwa jina la asiongee tena.
Tunaipa, tunailea lea.
Sio unailea timu ndogo na kufunga goli 3 tena nyumbani. Nisaidieni leo.
Unajua hata mkubwa akipigana na mtoto kuna muda anamwachia.
Nitajieni mashabiki wa Singida. Singida si walikuwa nyumbani leo. Nitajieni mashabiki ambao wa Singida Black Stars ambao wao walikuwepo hapa leo uwanjani. Niambieni ni kina nani? Lakini uwanja mzima mashabiki ambao mmeona walikuwa ni mashabiki wa timu ya TRA, wametoka Katavi, wametoka Morogoro, wametoka hapo Kibaha, wametoka wapi, mikoa tofauti tofauti, TRA wote tulikopo hapa.
Ndio maana jana niliwaambia na leo asubuhi niliwaambia tuliokuwa tunazungumza kuhusiana na kwamba tunawakumbusha Watanzania kulipa kodi ya awamu ya 4 ya mwezi wa 12. Nilisema kwamba sisi tutakwenda kuwa wenyeji kiuhalisia, lakini kikanuni Singida wao ndio wenyeji. Kwa maana hiyo ninachoweza kusema ni kwamba zawadi gani tena ninacho, usinikatise, kuna zawadi.
Tumalize maneno bwana, na zawadi yako ya kukupongeza. Subiri, inatosha, inatosha. Bwana, na zawadi yake nilikuwa nimemletea leo.
Jamani, mmelizika au niendelee?
Toa ahadi,
Mmelizika?
Na niliahidi.
kupokea zawadi. Zawadi
Subiri basi mama.
Haya, uliahidi zawadi.
ahadi ni deni.
Hizi goli tatu moja mimi najua pa kuzirudisha leo.
Hiyo haya, nipe zawadi. 3-1. Hii 3-1 huwezi kuirudisha. Yaani hii mimi nina uhakika kwenye kumbukumbu zake.
Leo hii najua pa kuzirudisha.
Hii hapa hii akiwaza kafungwa mbele ya Chama kaanza Aucho. Ngoja.
Subiri basi, hautaki zawadi?
Mapro wale hawajacheza. Chama kaanza, Aucho kaanza.
Wewe ngoja kwanza, hutaki zawadi?
Nipe zawadi. Kaanza, watu wote si wameanza wale.
Mimi nilimwahidi Christina zawadi, japo nilijua mchezo wa leo tutapata matokeo mazuri, lakini kwa sababu ameshinda inaweza ikawa zawadi pia nzuri kwake.
Lakini tumekupiga. We, sema ke
Kwa mapenzi niliyokuwa nayo kwa DRX. Na hii haina maana tunarudisha mapenzi.
Tunarudisha.
Hii maana yake tunataka tuoneshe watu kwamba kuachana sio uadui wala sio vita.
Sio uadui, lakini jamani nionyeshe na message ulizokuwa unanitumia.
Kwa hiyo nimekuandalia zawadi, nimekununulia zawadi.
Asante.
Zawadi ambayo sawa, zawadi ambayo nimefanya tafakari, nimegundua mpenzi wangu napata shida, mpenzi wangu wa zamani. Unasafiri na wachezaji.
Mimi safiri na wachezaji, mimi nasafiri na ndege.
Aya, ukiwa pale Segere, subiri basi.
Nisikilize nikwambie, mimi nasikiza nikwambie.
Subiri nijamaliza.
Mimi nasafiri na ndege. Wewe shindwa kwa jina la Yesu na ulegea hapo ulipo.
Sawa. Aya, ukiwa Segere, subiri basi.
Mimi nasafiri na kwa kutumia ndege.
Sawa, sawa, sawa.
Kama nimechelewa ndege basi nitatumia treni ya SGR. Sijawahi kusafiri kwa basi, sijawahi kusafiri.
Aya, subiri.
Wewe hiyo zawadi wewe toa, acha hadi jiwe. Usikuta akakuwekea mkate.
Kama hutaki basi mimi niondoke nayo.
Ah, toa toa tuione zawadi.
Nimemnunulia gari mpenzi wangu.
Toa.
Pale Segerea nimepata taarifa kwa pale kwa bibi. Watu wanakuona sana kwenye daladala. Sasa nikasema mpenzi wangu nimetee zawadi asipate shida ya usafiri.
Wewe mimi nina gari nzuri.
Sawa, pokea zawadi haikata, pokea.
Umesha hiyo gari? Hapana, siwezi kupokea. Leta ni nani pochi kwa?
Basi mpeleke.
Pochi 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 pochi. Leteni pochi.
Kwa hiyo hutaki zawadi, basi mpelekee hata mtoto wetu.
Leta pochi hapa. Wewe mwanangu ana gari nzuri sana kuliko babake, ana gari nzuri kuliko hiyo.
Mpelekee basi hata mtoto wetu. Hii ndio zawadi ambayo nimemletea Christina leo. Kwa hiyo kama hataki kuipokea basi mimi nampelekea mwanangu.
Ah, wewe hii gari kawapakiza wachezaji wako leo ambao wameshindwa kukupa pointi.
Bwana asanteni.
Simba!